Nini?
Huyu mtoto nanili, unajua saizi jua kali sana, kwa hiyo utosi wake huyu bado ni mlaini hivi, najua yupo kali.
Ewe, usimshike. Unaweza kuongea bila kumshika?
Aya, sawa, haina shida. Itamweyusha mtoto ubongo. Sio vizuri ile jua kali. Mimi mwenyewe tu hapa nilipo naungua na hili jua.
Ah, kwa hiyo kama hapa unamwona mbichi, ndio niko namkausha kidogo tumpate jioni na ugali.
Mimi lakini mke mkubwa anaongea tu kwa ajili ya afya ya mtoto. Ujue mtoto ni wa kwetu.
Ha! Hivi nikuulize wewe, umeenda shule kwanza? Daktari ananiambia mtoto inabidi apate vitamini D. Ninakuuliza vizuri. Eh? Hiyo vitamini D inatokana na nini kama kweli umesoma? Maana makabila mengine hajasoma, waya tu ndo tuna elimu. Sasa wewe umesoma, vitamini D inapatikana wapi?
Sawa, ndio vitamini D inatokana na jua, lakini sio jua la saa 7 ya mchana.
Sasa
Sasa jua kali mwenyewe palipo naungua, jua la asubuhi.
tasa gani akaja akajua afya ya mtoto?
Huyu mtoto ni wa kwetu.
Ungekuwa unataka kujua afya, basi ungezaa mtoto wako, kumtia ugumba mtoto wangu.
Sawa sawa, basi haina shida. Basi ujue mtoto anavyonyonya vile bakteria wale, huwa unabadilisha hata nguo. Maana nguo tangia umetoka kujifungua mkubwa, sijaona hata ukibadilisha.
Tena ukome kujifanya mshauri wa mtoto wangu, we tasa usiojua kuzaa. Kama unajifanya mshauri wewe na huyo bwege wako, chukueni ex zako na wai zake, unganisheni na wa utumbo ulopooza, mkachanganya angalau kidogo mkapata kitu. Lakini kwa sababu mayai yangu starter yangu tu niloichanganya pale ndio imeboost. Umeelewa? Usishike huyu mtoto tena, ukome.
Sawa, lakini hata hivyo mtoto ana hatia.
Wewe tena koma.
Hey, hey. Vipi hapo?
Namuuliza huyu mgumba alifanya mgumba, mtoto wangu anapata vitamini D akakushauri sio kuongea ongea
Na ilijua unafanya nini hapa nje na mtoto?
mtoto wangu apata vitamini D.
Vitamini D kwa ilijua?
Eh.
Jua saizi ni kali.
Afu wewe hivi nani anakudanganyaga?
Hivi mbona kama mna uchungu na mtoto nyie msokaa mkazaa mkaunganisha ex zenu na y zenu mkapata mtoto kuja kumsumbua mtoto wangu.
Ah.
Eh.
Yaani kunijibu mimi kabisa, yani nimepoza mayai leo wewe unakwambia mimi nimepoza mayai wewe.
Sitaki kuwa mshauri wa mtoto wangu.
Nilitegemea ukijifungua utakuwa na akili kidogo, lakini umejifungua ndio umezidi kuwa na vurugu. Ngoja nikachukue mwarobaini wa hiki kitu.
Huyu mtoto utamsikiliza kwenye bomba, naweza nikambadilisha mpaka ubini wa babake.
Ngoja nikachukue mwarobaini wako. Nisubiri.
Mbona umegani huna haya, una mbele una nyuma, kwa nimezaa naye bahati mbaya. Tena we mshezi, we na mumeo msijifanye nyie ndo madaktari. Nilipokwenda Dareba kusukuma hamkuwepo. Umenaye tasa wewe. Ungekuwa unajua kweli ungemwambia mama yako atoke kijijini akuletee dawa hiyo mitishamba unywe, kwenye utasa wako uzae hicho kizazi kichokomaa kilichokosa kuzaa.
Sasa we mwanamke, mimi Ngenya nina akili zangu timamu. Naandika hii talaka. Naomba ukiondoka hapa usirudishe tena hizi miguu zako hapa. Usije tena katika uwanja na usinijue kwa chochote kile.
Sasa mume wangu ujue
Naomba usiniingilie maamuzi yangu.
huu mgomvi.
Naomba usiniingilie. Uishaifanya jeuri, haina shida. Wacha na jeuri yake endelee nayo.
Usisahau kuandika kwamba mimi nikiondoka hapa na mtoto usimjue.
Basi mke mkubwa,
Haina shida.
Maana una mbegu moja unazidiwa na wanyama.
Wewe umesema mimi haina.
basi mke mkubwa, basi naomba mimi basi nibaki na mtoto, nyinyi muendelee na
Umekuwa Mungu wewe.
Ha!
ugomvi wenu.
Wewe
Mimi mnyanikela huyu.
haina shida, ngoja. Wewe
Sitaki mshike mtoto wangu.
Ugomvi wenu usimwathiri mtoto.
Over my dead body, don't touch my baby.
Sawa. Sawa.
sikia.
Tasa mgumba wewe.
Naomba hapa uondoke na usirudi tena katika uwanja. Usinijue kwa chochote kile. Shika, ondoka.
Nafikia huko.
Umeandika kama mtoto sio wa kwako.
Kila kitu ondoka.
Usimjue.
Ondoka.
Yaani tena andika ni expired date.
Nimeandika kila kitu, naomba uondoke.
Uishtui.
Ondoka.
Yai moja tu ndo linakuzuzua. Kwenda huko.
Naomba uondoke.
Ngenya.
No.
Sio kwamba mimi sipendi kuzaa. Natamani maisha kunywa dawa za kila aina, lakini mimba mimi sishiki. Mkio ndo kunitukana vile. Mkio ndo kunitukana vile.
No, nisamee mimi, nisamee. Najua no.
Milo inaniuma.
Nisamee mimi, nisamee mimi.